Na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, mufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo.
Uhari gani mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ni siku nyingine tena ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2014. Basi kwa wakati huu msikilizaji, niweze kukukaribisha katika kipindi cha Pro Life. Basi kwa siku mada ya juma lililopita msikilizaji, ilikuwa ni mwamko na kukua kwa itikadi za umame na matokeo yake, ambapo mojawapo ni matokeo ya umame yalikuwa ni ushoga. Na katika kipindi hiki nitakuwa na Emil Hagamu ambaye ni mwenyekiti na mkurugenzi wa Pro Life Tanzania, na Grace Shayo Morrison ni mweka hazina na mkufunzi. Msikilizaji, na kati ya mada itakayozungumzwa kwa siku hii ya leo ni ushoga. Ushoga ni nini? Chanzo, asili yake, hali ya ushoga kitaifa na kimataifa, ubaya wa ushoga. Na nitakaye kuongozea kipindi kwa siku hii ya leo ni mimi Brigita Henry Msasalaga. Na kwa kuanza sasa tuweze kusalimiana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mwana kondoo ameshinda.
Tufuate.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Basi nikukaribishe mwenyekiti na mkurugenzi uweze kutuongozea sala.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Amina.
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 Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa zawadi ya Radio Maria iliyo sauti Kristo nyumbani mwako. Tunakushukuru kwa kila mmoja, kwa zawadi zote ambazo tunamjalia na mapaji mbalimbali. Na tunapoanza kipindi chetu cha leo cha utetezi uhai, basi utujaze Roho wako Mtakatifu, atutie nguvu, atutie akili na utashi, tuweze kuongea yale ambayo wewe unatupenda tuongee kwa ajili ya manufaa ya kizazi chetu, lakini hasa kwa sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho
Amina.
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asante sana. Basi baada ya utangulizi huo, tunaanza mada yetu kama tulivyoahidi juma lililopita, mada inayohusu ushoga. Ushoga, niseme mapema kwamba unajua zamani tulikuwa tunatumia pia ushoga katika maana ya marafiki wa karibu sana. Kwa mfano Grace anakuwa na rafiki yake sijui nani, labda Judy kwa mfano, rafiki yake Judy. Hao wanakuwa marafiki hivi kwamba wanaweza kuvaliana nguo, kufichiana mambo mbalimbali, ndio urafiki ilikuwa shoga. Lakini leo unapozungumza neno, unapotamka neno shoga, nywele zinasimama juu na kope zinaanza kucheza cheza. Kwa nini? Kwa sababu limepata maana mpya, maana mbaya, maana niseme maana mbaya sana. Kwa hiyo niseme tangu mwanzo kwamba ushoga ni itikadi. Kwanza tuseme ni itikadi, ni mtazamo fulani wa kiakili ambao kwa kweli ni kengeushi, ambapo watu wamegeuza matendo asilia ya Mungu na kukumbatia matendo yaliyobatili katika maisha yao. Hawa ni wale ambao wanajenga mapenzi ya kingono kati ya mwanaume na mwanaume, kati ya mwanamke na mwanamke. Hali kadhalika mapenzi haya, si niite mapenzi, si nifanyeje, lakini basi kwa sasa tumilie tu neno mapenzi, yanapelekea watu wa wakati mwingine kukaa pamoja wakishirikiana na kushirikishana kama vile wangekuwa watu wa ndoa. Kasoro tu kwamba, na kwa nini sisi watetezi wa uhai tunahangaika na ushoga? Ni kwa sababu wenyewe una tabia ya kumkatalia Mungu, yanakiuka amri za Mungu za uumbaji. Kwa hiyo tangu mwanzo ushoga unakuja kwetu hapa Tanzania na hata kulikoanza, iwe ni Ulaya, iwe ni Uarabuni, iwe ni Marekani, kokote kule ulikoanza, iwe ni hapa Afrika, kokote kule ulikoanza, tufahamu kwamba ushoga ni uasi, ni tabia na vitendo asi dhidi ya amri za Mungu Muumba. Amri hizo unazipata wapi? Amri ya kwanza ni ile ya muunganiko wa kindoa ambao unapaswa kwa asili yake na kwa kadiri ya maumbile Mwenyezi Mungu, unapaswa uwe kati ya mtu mwanaume na mtu mwanamke. Unasoma hayo katika kitabu cha Mwanzo cha Biblia Takatifu sura ile ya kwanza aya ya 26, pale ambapo Mungu katika uumbaji wake ameumba mtu mume na mtu mke, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Aya inayofuata 28 inasema hawa baada ya kuwaumba hawa mtu mume na mtu mke, basi aliwabariki, na kwa baraka hiyo anawapa uzao, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ndoa basi kwa asili yake ina sifa na tabia ya uzao, tena uzao unaoongezeka. Lakini Mungu anatuambia pia katika sura ile ya pili, baada ya kwamba alikuwa amekwisha umba kila kitu, akasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake. Kwa maisha ya mwanaume peke yake hayakumpendeza Mungu. Kwa hiyo akamletea msaidizi. Msaidizi huyu Hawa, kwa njia ya uumbaji wake, mnafahamu wote. Na sasa tunaambiwa katika Biblia kwamba basi huyu mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataunganika na mkewe, tayari bisha kwa ndoa hapa, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja, katika maana kwamba ni wapenzi, ni mapenzi yaliyoshikamanishwa hivyo kiasi kwamba hayawezi kubanduliwa, hayawezi kutenganishwa. Hawa wanakuwa mwili mmoja. Hivyo ndivyo tulivyozoea kuelewa miaka nenda miaka rudi, tulivyozoea kuishi miaka nenda miaka rudi. Lakini sasa limeibuka wimbi au tuseme imeibuka itikadi au wimbi la watu wanaojiita mashoga. Tunasema nini sasa sisi watetezi wa uhai? Tunasema hivi: nje ya vidhibiti mimba, utoaji mimba na euthanasia, hakuna jambo lingine linalotuhangaisha kama hili la ushoga. Ushoga kwa sababu unapingana uhai. Ni sababu sisi watetezi uhai, unapingana uhai, unapingana na mapenzi ya Mungu juu ya uzao na kuongezeka. Baada ya mapinduzi ya kingono yaliyozikumba kwanza nchi za magharibi kwa miaka 50 iliyopita na sasa duniani kote kwa miaka 30 sasa, tumeshuhudia, ndio mwaka wiki iliyopita tuliongea, tuliohitimisha juu swala la umami, na moja matokeo ya umami tulisema ni talaka, kwamba wamame au umame unakataa ndoa, unakataa uzao, unakataa malezi ya watoto, na hivyo imefika mahali watu wanakinai kuoa na kuolewa, na wale wanaooa na kuolewa, wale wanaokuwa ndani ya ndoa wanasemwa vibaya hivi kwamba talaka zinakuwa ndio mtindo wa maisha. Sio tu sababu ya kuoana, lakini pia matumizi ya mimba nayo pia inasaidia, inachangia kwa kiasi kikubwa talaka. Kwa hiyo watu tunachoona sasa talaka nyingi zimezikumba nchi zetu, watu waliopondeka moyo, watoto waliouawa kabla kuzaliwa, na vitisho dhidi ya wagonjwa, walemavu na wazee. Lakini pia tumeachiwa watu waliochanganyikiwa, wenye huzuni au wenye kuonyesha furaha bandia. Hawa ndiyo jumuiya ya mashoga. Ni watu wenye huzuni hawa, ukiwaangalia usoni. Na kwa nini unajua wanakuwa na sauti sana? Ni kwa sababu wanajua wanachokifanya sio sahihi, wanataka kutuaminisha kwamba wanafanya jambo sahihi.
Kwa daima wanaonekana kama vile watu wenye furaha sana, ndani mwao dhamiri zao zinawala. Kwa huko Canada, Ulaya na Marekani, jumuiya ya mashoga imekuwa tishio katika masuala ya nyanja za kisiasa. Na tuseme kweli, kuna mwamko mkubwa sana wa kampeni. Hapa kwetu tunazungumzia kampeni kati ya chama tawala na chama na vyama vya upinzani. Kule sasa hivi vyama vya upinzani na vyama tawala wanakubaliana katika mambo ya ushoga. Sasa shida kubwa ni kwamba hawa ndio wanakuwa chanzo cha pesa nyingi za kusimika viongozi mashoga. Na unaona hilo hata ndani ya makanisa. Juzi katika vyombo vya habari nimesikia jinsi kanisa la Moravian lilivyokumbwa na mambo haya ya vurugu hii ya ushoga. Na sasa sheria zinatungwa ili kuridhia na kuhamasisha uwepo wa mashoga. Mashoga wanadai haki mbalimbali katika jamii: haki ya kuishi kama mume na mke, haki ya kutobaguliwa, haki ya kutonyanyapaliwa, haki ya kulea watoto, haki nyingi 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 nyingi, na wengine hata haki ya kubadilisha jinsi zao, yote hayo. Je, ushoga ni nini na unatoka wapi? Wengine wanasema ushoga ni mapenzi yasiyopaswa kusemwa. Maana yake nini? Kwamba ushoga uko miongoni mwetu, uko katikati yetu. Ushoga si wala si jambo geni, umekuwepo miaka nenda miaka rudi. Kinachokuwa kibaya sasa ni mwamko huu ambao unaingia kama mfumo, kama itikadi fulani ya kutaka sasa watambuliwe kwamba matendo wanayefanya ni halali. Hii ndio sasa ndio inakuwa swala la kuzungumza. Ushoga unatoka wapi? Unatoka wapi? Asili yake nini ushoga? Zipo nadharia nyingi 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 zinaweza ushoga. Kuna wale wanaosema kwamba ushoga mtu amezaliwa nao, yani katika jinsi seli zake za mwili wake ziko hivyo, toka amezaliwa huyu ana maelekeo tu ya kumpenda mwanamume mwenzake au mwanamke mwenzake, ana maelekeo tu ya kupenda kuingiliwa au kuingiliana na mwanamume mwenzake, mwanamke mwenzake. Haya yamesemwa. Kuna wale wanaosema kwamba ushoga kwa kweli ni matokeo ya malezi mabaya utotoni, kutelekeza watoto, kuwa ukali, kutelekeza adhabu kali kwa watoto wanapokuwa wadogo. Ile nasema ushoga watu wanaiga bwana, wanaiga, wanatumia mifano mingi magerezani huko ambako wanafungwa wanaume tu, vitendo kama hivi navyo vinakuwepo, mambo kama yale. Sasa hii ndio mada ambayo tutakuwa tunaijadili kama ambavyo dada yangu mtangazaji pale alivyoweza kuitambulisha. Tukumbuke kwamba yapo mambo msingi katika jinsi ya binadamu. Jinsi ya binadamu ina sifa za kimwili na kisaikolojia. Jinsi, kufuatia tafiti mbalimbali zilizofanyika, imeonekana kuwa yapo mambo muhimu yanayojenga jinsi ya mtu. Sex, yani human sexuality, tuseme kile kwa Kiingereza tunasema ni human sexuality. Mambo yanayohusu mwili, mambo yanayohusu saikolojia na mambo yanayohusu urithi au kuiga au kujifunza. Tuangalie kwanza basi mambo ya jinsi kimwili. Tunaambiwa kwamba mambo ya jinsi kimwili huanza wakati wa kutunga mimba na kuendelea kukua katika hatua bayana hadi kuzaliwa. Zipo hatua tatu za kukua kwa jinsi ndani ya tumbo la mama. Kumbuka kwamba tuendelee kwanza. Ya kwanza ni urithi, ya pili ni chachu, na tatu ni utambuzi wa kiakili wa tofauti za jinsi. Jinsi rithi hutendeka katika muda wa kutunga mimba, wakati wa jozi za chembe jinsi zinapokutana na kijiyai cha mama hutoa chembe jinsi ya X. Kwa kijiyai cha mama hutoa chembe jinsi X na mbegu ya baba hutoa jinsi X na Y. Kutegemeana na chembe jinsi ya baba itakayokutana nayo Baba akitoa chembe jinsi X ikaungana na chembe jinsi X ya mama. Sasa mama ana chembe moja tu, chembe jinsi X peke yake. Baba ana chembe jinsi mbili, X na Y. Kwa hiyo chembe jinsi X ya baba itakapokutana na chembe jinsi X ya mama, uzao wa mtoto utakuwa wa jinsi ya K, yani mwanamke. Wakati chembe jinsi Y ya baba inapokutana na chembe jinsi X ya mama, mtoto anayezaliwa anakuwa mwanaume. Kwa binadamu wote duniani tumeumbwa kuwa au wanaume au wanawake katika seli zote zinazounda mwili wetu. Nafahamu kuna kasoro zinatokea kwamba mwanadamu au mtoto au mtu akazaliwa akiwa na jinsi zote mbili. Ninajua hiyo, hizo ni kasoro za katika kukua kimaumbile na inakuwepo, lakini hata inapokuwa vile, basi jinsi moja inakuwa na nguvu zaidi kuliko jinsi nyingine. Kwa hiyo kunakuwa na dominant nini sex na nyingine inakuwa ni weaker sex. Kwa hiyo katika hali hiyo ile inachukua nafasi kubwa, ile yenye nguvu zaidi ndio inachukuliwa kama ndio jinsi ya huyo mtu. Hatua ya pili. Kwa hiyo sasa wanasema mimi sasa hii sio nadharia yangu, wanasema hatua ya pili ya kukua kwa jinsi huanza juma la 7 baada ya kutungwa mimba. Kwa nini? Kwa sababu wataalamu wa embriolojia wanatuambia kwamba kutoka siku ile ya kutungwa mimba hadi juma la 7 na kuelekea juma la 8, mwanadamu huyu anakuwa hatuwezi kumtofautisha, yani jinsi yake ilikuwa bado haijajitokeza, hatujui kama ni mwanaume au mwanamke. Lakini kufikia juma la 7 na 8, jinsi ya mtu inajitokeza kwamba huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Napenda nisisitize hapa, hizo ni hatua za kukua binadamu. Sio kwamba mtu amezaliwa hana jinsi, amezaliwa na jinsi, lakini viungo vile vya jinsi yake vinakuwa havijajitokeza katika hatua zile za kukua mpaka anapofikia wiki ya 7 au ya 8, ndipo sasa jinsi zinatokeza. Mfano rahisi nichukue tu hii kwamba wanadamu tunaendelea kukua. Kuna ukiwa na miaka 15, 20, 30, 40, mpaka 40 nadhani 40 hivi. Walio wengi huwa hawana mvi, walio wengi hawana mvi. Sio kwamba mvi hazipo, haijafikia muda wa mvi kujitokeza. Kwa hiyo unapofika 41, 50, 60 hivyo tayari mvi zinakuwa nyingi kichwani kwako, kwa sababu ndivyo tunavyokuwa. Kwa ninaposema kwamba kutambulika jinsi ya mtu si kwamba haikuwepo, ipo, isipokuwa bado haijajitokeza. Sasa kanuni ambayo mimi ninakuwa na mashaka nayo na kwa kweli sikubaliana nayo ni hii kanuni ya Eva. Kanuni ya Eva inasema hivi kwamba kwa kawaida katika kutungwa mimba kuna maelekeo ya kila binadamu ana maelekeo ya kuwa mwanamke, ya kuwa Eva. Sawa eh? Isipokuwa pale tu chembe ya kiume inapoingilia ukuaji ule wa maelekeo ya kuwa mwanamke, ndipo hapo mwanaume ndipo hapo jinsi ya mtu inabadilika na kuwa jinsi ya kiume. Yani pale ile chembe ya Y inapoingilia kati. Ninasema nadharia hii si ya kweli, si ya kweli kwa sababu uumbwaji wa mwanadamu unatokea wakati ule wa kuunganika kijiai cha mama na mbegu ya baba. Mbegu ya baba inaweza kuwa na chembe Y au X, chembe Y au chembe X. Ni pale pale mwanadamu huyu anakuwa. Hakuna wakati mwingine baadaye ambapo chembe Y inaingia. Hapana, hapana. Kwa hiyo nadharia hii ambayo nimesoma katika kitabu fulani nasema sio ya kweli. Na Na hatua ya tatu ni ile hutokea muhula wa pili katika ukuaji wa mimba. Wapendwa, mimba, ukuaji wa mimba, yani mtoto ndani ya tumbo la mama umegawanyika katika mihula, au wenyewe Waingereza kwa Kiingereza wanasema semester tatu, mihula mitatu, mihula mitatu. Muhula wa kwanza ni kutoka kutungwa mimba hadi miezi 3. Muhula wa pili ni miezi 7, 4 hadi miezi 6, na muhula wa tatu ni miezi 7 hadi miezi 8. Na katika kila hatua vitu fulani fulani vinaongezeka, vinatambulika, vinawekwa dhahiri katika ukuaji wa binadamu. Hali kadhalika meno, tunaanza na meno ya maziwa. Mnafahamu sana, mwezi wa pili meno ya maziwa yanaweza kuonekana kwa mtoto, lakini meno ambayo hayadumu baadaye yanatoka, tunapata meno halisi magumu kama ilivyo ya kwangu au ya kwako. Kama mwenzangu ya kwako imeanza kuporomonyoka, bahati yako mbaya, mimi ya kwangu bado mazima. Unajua meno haya wakati mwingine mtu miaka 20 tu meno yote huu, basi wakati mwingine mambo ya urithi haya. Basi tunasema katika korodani zilizokomaa hutoa chachu ya testosterone ambayo huzifanya seli katika ubongo ambayo ni hypothalamus, ambayo ni sehemu ya mbele ya ubongo chini ya thalamus inayotawala joto la mwili, kiu na njaa, na inahusika katika vitendo vya kulala na mihemuko. Hali kadhalika thalamus, moja ya kila pande la kahawia lililo katika sehemu ya mbele ya ubongo inayotoa taarifa za mishipa na fahamu, na hatimaye mwisho ni mifupa ya ubongo ambayo binadamu hushirikiana na wanyama kuwa wa kiume. Kwa hiyo testosterone ndio chembe hai, chembe asili ya mtu kuwa mwanaume, testosterone. Chachu ya estrogen na progesterone ambazo hutolewa na vifuko vya mayai hufanya seli kuwa za kike. Namna hii ya kutenda kimfumo kwa chachu na seli za ubongo huathiri utendaji na tabia za baadaye za binadamu. Tabia zetu zinatawaliwa na hiyo mfumo wa ubongo au seli za ubongo na hali kadhalika mfumo wa chachu zilizomo ndani ya mwili wetu. Kwa hiyo mtu akizaliwa mwanaume ambaye inatawaliwa na chachu ya testosterone, huyu tunamtegemea kuonyesha matendo na tabia za kiume, kwa mfano ujasiri na matumizi ya nguvu. Nguvu. Ndio maana kila siku nasikia unyanyasaji wa kijinsia ndani ya nyumba, wanaita nini? Domestic violence. Picha ambayo tunajenga ni kwamba mwanaume daima na nguvu ni kumpiga tu mke wake tu hivi, hakuna wanawake wanaopiga ume zao.
Wapo.
Mimi sijui ile wewe. Hii ndio sifa ya ndio kazi ya testosterone, kukufanya wewe uwe mwanaume, sio udume, sio dume, sio dume au mfumo dume, mwanaume. Na sifa zake ni ujasiri na kuna nguvu. Kwa hivi mkilala ndani ya nyumba, ukisikia nyumba nje wo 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 wo, mnaamka. Anayekuwa mbele, mimi kule kijijini kule milango yetu ilikuwa batete. Ukisikia ananguruma simba nje, basi mtatoka nje, lakini anatoka nje ni mwanaume, wakati mama na watoto wamebaki nyuma. Ndivyo ilivyo ujasiri wanaume. Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza ya mambo msingi katika jinsi ya binadamu. Sasa na tumesema kwamba kuna mambo matatu chachu na mambo kama hayo. Tuendelee sasa na mambo ya kiakili, na mimi ngoja nivute mate nimkaribishe mwenzangu Grace aweze kutushirikisha. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Jinsi ya kiakili. Urazinishaji jinsi na maendeleo yatokeayo baada ya kuzaliwa. Jinsi ya kiakili hutendeka kiakili. Hili ni jambo muhimu la kibinadamu na inahusu mambo matatu. Kwanza ni kwa binadamu kujitambua kuwa yeye ni wa kiume au ni wa kike.
Muhimu sana wapendwa, lazima ujitambue, sio tukitambua na ujikubali.
Kwamba mimi nimeumbwa na viungo vya uzazi vya kiume, nijue hivyo, nijitambue hivyo na nikubali hivyo. Na mimi nimeumbwa na viungo vya uzazi vya kike, mimi ni mwanamke, nitambue hivyo, nifahamu hivyo na nikubali hivyo. Naam.
Pili ni tabia na vitendo vinavyohusiana na hali ya kuwa mwanaume au mwanamke.
Naam. Nimesema pale pale mwanzoni kwamba unapokuwa mwanaume kuna matendo na tabia tunategemea uwe nazo, na unapokuwa mwanamke kuna tabia na vitendo ambavyo tunategemea uwe navyo. Sio mmoja achukue tabia na vitendo vya mtu mwingine. Siku hizi wakati mwingine unapoangalia dunia hii unacheka. Wanawake nao wamekazana soka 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 la wanawake. Soka ni la wanaume tangu mwanzo. Mungu nadhani upo mfumo kwamba soka la aina hii ni la wanaume na soka la aina hii ni la wanawake. Kwa nini mnaona aibu kucheza netball, mpira wa pete? Mpira wa pete ndio mpira wenu, sio wa miguu. Wa miguu tuacheni sisi wanaume. Au
Maslahi mwenyekiti. Tunaangalia maslahi.
tafuta pesa. Kwani netball hamna pesa?
Tatu ni tendo la uchaguzi binafsi wa kimapenzi wa mwenzi mwanaume au mwanamke au wote.
Aha, hapo ndipo nasema nadharia hizi wakati mwingine zinaleta uongo, kwa sababu uchaguzi wa mwenzi au mpenzi sio swala la uchaguzi binafsi. Ni kwamba tumeumbwa na Mungu hivyo kwamba maelekeo ya uchaguzi wa mpenzi na upendo, yani uchaguzi wa mwenzi wa kimapenzi, sexual lover, ni lazima ububujike kutoka kwa mwanaume kwenda mwanamke na kutoka mwanamke kwenda mwanaume. Ndio maana Adamu alipokuwa amelalamika kwamba sio vyema huyu mtu akae peke yake, Mungu alipomwambia Mungu, Adamu anapoamka anafurahi. Maandishi madogo sio kusoma hapa, lakini basi anasema sasa, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Unaona? Na Adamu akampa jina lake nani? Eva au Hawa. Kwa hiyo mvutano wa kimapenzi, sexual love, ni lazima uflow, ububujike, umwagike, utiririke kutoka mtu me kwenda mtu ke, kutoka mtu mwanaume kwenda mtu mwanamke, na hali kadhalika kutoka mtu mwanamke kwenda mtu mwanaume. Kwa hiyo mimi akitokea mwanamke akasema Bwana Hagamu nakupenda, ninasema hiyo ni sahihi, ni silika yetu ya kibinadamu. Na mimi nikimwambia mwanamke nakupenda ni sahihi, ni silika yetu ya kibinadamu. Lakini akitokea mtu mwenye ndevu anamwambia mwenye ndevu mwenzake nakupenda, oh, hapa ndipo unapolala ushoga. Ndio ukiukaji, ukengeukaji wa tabia asili na mifumo asili ya binadamu.
Katika maandishi ya kitaalamu, hali hizo tatu ni utambuzi msingi wa jinsi, majukumu yaendanayo na jinsi na maelekeo ya kijinsi ya kingono. Utambuzi wa jinsi ni utambuzi wa mimi ni mwanamume au mimi ni mwanamke. Hujitokeza mwaka wa pili wakati ambapo mtoto hupata mabadiliko ya kuzaliwa kisaikolojia ambayo huhusu pia kujinasua kutoka utegemezi kwa mama na kuanza kujiona hali ya upekee kama binadamu.
Kuzaliwa kisaikolojia maana yake nini? Wapendwa ambao mnasikiliza, wasikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, wengi wenu mna watoto, tukiondoa watawa, tukiondoa mapadri, sisi waamini walei na wengine wote wale, tuna watoto. Tuna watoto. Na unapomwangalia mtoto katika malezi ya watoto, unafahamu kwamba akifikia mwaka wa pili mtoto huyu ana kawaida ya kuondoka nyumbani pako anapokaa na kwenda kucheza mbali nje ya nyumba yako, katika nyumba ambazo hazina uzio wigo na nile gate, ukuta.
Ndio. Ukuta.
Basi vitoto vya aina hiyo vitacheza sehemu zao huko. Maanake nini? Ni kwamba uwezo wa kutembea sawa nao, Kwa hiyo wanamwambia mama kwamba kweli tulitegemea sana kwako, lakini hebu sasa tuache kwanza tupumzike kidogo, tucheze sisi kwa sisi miongoni mwetu. Ndio kuzaliwa kisaikolojia, kujitambua kwamba mimi sasa ni mtu. Na hata katika masuala ya kuvaa nguo au kukojoa kwa mfano, mtoto miaka 2 anapokojoa anaona aibu, akijikojolea anaona aibu. Na wengine wanasema nataka kukojoa, basi unampeleka chooni akakojoe. Wengine akina mama wengine mnawapenda sana watoto zenu, kojoa nikojolee tu.
Jamani.
Naam, kwa hiyo anajinasua katika maana kwamba anaweza kwenda mbali akacheza nje ya mama yake.
Majukumu jinsi huhusu utambuzi wa shughuli ziendanazo na ubaba na umama. Mimi ni baba, mimi ni mama. Mtu anajitambua kuwa anahusiana na au anatofautiana na kulingana na majukumu jinsi ya mahali.
Ngoja kwanza, unajua Grace bado una watoto wako wachanga, wadogo, si wachanga, watu wadogo bado si wachanga, wengine mshakuwa mwali sasa. Basi angalia kale kajuku kangu pale nyumbani, kale ka Alice kale.
Ndio. Ndio.
Unakwenda kanacheza hivi, mwisho muona akitengeneza manati pale nyumbani.
Hapana.
Anachezea nini?
Anapika pika tu.
Huu ndio utambuzi jinsi kwamba mimi ni mwanamke na majukumu yangu yanaendana endana na kuwa mwanamke. Kwa hiyo anapika pika udongo, yani sema ugali.
Majukumu jinsi yanaweza kuwa tofauti bila kuingilia utambuzi jinsi au maelekeo. Kinyume chake, mtu anaweza kujiona amepungukiwa jambo au kitu kwa namna inavyopingana na hali yake.
Naam, ngoja. Soma tena pale, muhimu sana pale.
Kinyume chake, mtu anaweza kujiona amepungukiwa jambo au kitu kwa namna inavyopingana na hali yake.
Naam, hali yake ni mwanaume, hali yake ni mwanamke, lakini anajisikia amepungukiwa kitu fulani, angetamani kuwa kitu fulani. Ndio unasikia sasa mmoja anasema mimi sasa ninaamua kuwa mwanamke, huyu mwanamume, mimi nitakuwa mwanaume na naomba unioe.
Ndio.
Mtu mwingine mwanamume anafika kumuoa huyu, jua amepungukiwa, yani anajihisi amepungukiwa kitu fulani, na hii ndio tatizo ambalo tunaliona sasa hivi.
Maelekeo ya mvuto wa kijinsi ngono ni kwa watu wa jinsi tofauti, jinsi moja au jinsi zote kwa viwango tofauti. Hali hii ndiyo hueleza matendo ya ngono ya mwanamume au mwanamke, au ngono ya mwanaume kwa mwanaume, au ngono ya mwanamke kwa mwanamke, au ngono kwa mtu binafsi, mwanamke au mwanaume.
Ngono binafsi maana nini? Ngono kwa mtu binafsi maana yake ni punyeto, yaani mtu anaifanya yeye mwenyewe ngono, ndio hiyo. Na ngono, maelekeo ya ngono, ukijikana jinsi ulivyo ukasema mimi nilitamani kuwa mwanaume, kwa nini? Na tunasikia mara kwa mara, kwa nini Mungu aliniumba mimi mwanamke? Nitamani mimi ningekuwa mwanamume ungenikoma. Tumesikia?
Ndio.
Hivi nipata kusikia mtu anasema nilitamani kuwa mwanamke, nimekusikia.
Kuna mmoja alishuhudia mwenyekiti.
Ashuhudie.
Alisema mimi sipendi kuwa mwanamume, yani ndio.
Ndio. Angetamani kuwa mwanamke, unaona? Watu namna hiyo wapo pia. Sasa haya yanatokana nini? Tutaongea baadaye katika vipindi vijavyo, tutaongea haya yanatoka wapi, mielekeo ya kingono. Narudia hapa kwamba kiasili Mungu ametuumba mtu mwanaume na mtu mwanamke, na kati yetu ameweka mvutano wa kimapenzi, kwamba mtu mume ampende mtu mke, ili kwamba hatimaye hawa mvutano huu wa kimapenzi waingie katika ndoa, na kwa katika ndoa takatifu, na kutokana na upendo wa kindoa wanapata watoto. Kwa hiyo katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu ametuumba hivi kwamba mvutano wa kimapenzi unakuwa kati ya mtu me na mtu ke, kwa sababu una sifa na tabia ya kuleta uzao mpya duniani. Mahusiano mengine yote yale hayana uzao. Ndio maana unaona sisi watu wa tunahangaika na ushoga. Labda useme kwani ushoga unahusu uhai? Ndio unahusu uhai. Ushoga unazuia uumbaji wa Mungu katika katika silika ile ya maumbile ambayo yeye ameiumba. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya utambuzi wa kiakili. Kifupi kwamba utambuzi wa kiakili ni mtu kujiweka, kujitambua kwamba ameumbwa mwanaume na kujikubali hivyo na kutenda ipasavyo. Mwanaume utende kama mwanaume na mwanamke utende kama mwanamke. Inapotokea kinyume chake, mwanaume akampenda mwenzake, mwanamke akampenda mwanamke mwenzake, basi hao ni mashoga. Mashoga maana yake watu waliokiuka, waliokengeuka kutoka asili ya uumbaji, wakajitafutia namna yao ya kujiona na kujieleza na kutenda. Tuangalie sehemu ya mwisho hii ya athari za kibiolojia katika jinsi ya kimwili na kisaikolojia. Mpendo kule una uliokaa pale studio namba 1, sehemu ile ya mwisho tutaongea juma lijalo. Wacha tu leo tuongee hapa ili tukaribishe wenzetu na pia waweze kuchangia. Mada hii ni ya uchokozi tu, na sababu ushoga tunao, hatuwezi kukimbia. Karibu.
Athari za kibiolojia katika jinsia, kimwili na kisaikolojia. Yanaweza kutokea matatizo katika mwingiliano wa vijenzi vya kimwili na kisaikolojia katika kukua kijinsi. Majaribio kadhaa kwa wanyama yameonyesha kuwa mwingiliano unaweza kubadilisha jinsi na tabia. Kwa mfano, kama chachu jinsi imeingiliwa baada ya kutofautisha viungo vya uzazi vya kike na kiume, mtoto azaliwaye anaweza kuonyesha tabia zilizo kinyume na jinsi yake.
Hizo ni athari, hizo ni matatizo katika mwingiliano wa vijenzi wa kimwili. Sio mambo kawaida, haya ni matatizo.
Majaribio yamefanyika kwa panya na wanyama wengine. Nadharia hii hata hivyo imepingwa na wataalamu wengi. Shida moja ya nadharia hii ni kuwa inaweka katika hali ya usawa maelekeo ya kijinsi na tabia, wakati kwa maelekeo jinsi ya binadamu huelezwa kama ni mvuto wa kingono unaofuatia uchaguzi wa mwenzi wa kingono. Tabia katika binadamu zinaweza au zisiweze kulingana na maelekeo.
Naam. Tabia katika mwanadamu zinaweza au zisiwezi kulingana na maelekeo. Kimsingi tabia katika maisha ya mwanadamu inatawaliwa na jinsi mtu alivyoumbwa na sio vinginevyo. Basi baada ya hapo, kabla sijawakaribisheni wapendwa mnaotusikiliza, ni sisitize jambo moja kwamba ushoga ni matendo, tabia iliyo kinyume, matendo iliyo kinyume na uumbaji asilia wa Mwenyezi Mungu. Ni mawazo ambayo mtu anayapata katika hatua fulani ya kukua kutokana na tabia, tatizo mbalimbali ambayo tutaeleza wiki ijayo. Tutaeleza hayo matatizo yanatokana nini, kwa nini ushoga unakuwepo, ni juma lijalo. Basi wapendwa, nirudishe studio kule namba 1 ili aweze kuwakaribisha kwa ajili ya michango yenu. Labda mtaka kuongeza, kama mwenzetu umekuwa pia mtaalamu kama sisi hapa, basi unapenda kuongeza mstagamu, tuongeza hapa na hapa na hapa, itakuwa vizuri. Lau kama mahali fulani pamekuchanganya, uliza swali, tutakusaidia. Karibu.
Asante sana mwenyekiti wa Pro Life Tanzania. Basi msikilizaji, kama unafungua redio yako, kipindi hewani ni kipindi cha Pro Life na mada mezani ni nini maana ya ushoga, chanzo na asili yake, hali ya ushoga kitaifa na kimataifa, ubaya wa ushoga. Ukitaka kushirikiana pamoja nasi, wasiliana kwa kupitia namba 022 2771 734 na 0784313587. Basi mwenyekiti, kabla sijawaruhusu wasikilizaji tuweze kupokea simu zao hapa, mimi nilikuwa nataka kuuliza swali moja.
Naam.
Naona kuna wasichana wengi sana, na jana pia nilikuwa kwenye daladala nikamwona msichana mmoja amevaa, yaani ukimuona yeye kama mwanaume, Mpaka kondakta akauliza akasema, huyu dada kama mwanaume, lakini hivi ni mwanamke huyu? Kwa kweli wote tuliokuwa karibu pale tulicheka, lakini tulimtambua kwamba ni mwanamke tulivyoona ana matiti, lakini yani hakuna hata mmoja ambaye aligundua kwamba ni mwanamke, tulihisi ni mwanaume.
Matiti. Labda
Sasa watu kama hawa, mwenyekiti, kwa mfano kama umemkuta mtu kama huyo, mnaweza kumsaidia vipi ikiwa ninyi ni watetezi wa uhai?
ulimwona ana matiti, ulimwona kifuani pamevimba, alikuwa amefunga magunia.
Hapana. Yaani mwenyekiti yule, yani ni mwanamke lakini alafu mwingine, mfano mwingine ni msichana ambaye nimesoma naye, yani chuo kimoja, tumesoma chuo kimoja.
Naam. Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Yani yeye ukimwona mivao yake na jinsi alivyo na kampani yake ilikuwa ni wavulana tu, lakini ni msichana. Sasa huyu mtu yani mimi nashindwa kuelewa, mwenyekiti.
Naam, ndio tumeanza mada, naona unaanza kuwa offside.
Aha.
Ndio tumeanza mada, tunaelekea huko.
Ndio.
Tusingependa kuanza kuhitimisha hapa tu kwamba huyu basi ni shoga au sio shoga, hapana.
Ndio. Ndio.
Ila tunachukua maswali yako tukitambua kwamba huku tunakoenda ndipo tutakapopata majibu hayo ambayo ya maswali ambayo wewe unayauliza.
Ndio.
Kwa vile vile na kwetu vile mtu shoga, sifa mojawapo au tabia mojawapo ni kufanya kinyume na jinsi alivyo.
Ndio.
Kwa mfano sijui, lakini mwanamke kwa mfano, kama unasema mwanamke kwa mfano akafanya vitendo, tabia, miondoko, minenguo kama mwanaume,
Mwanaume kama mwanaume.
anakuwa kama mwanaume kwa mfano, huyo kuna uwezekano kwamba anaweza kuwa shoga. Kuna uwezekano anaweza kuwa shoga. Au hali kadhalika mwanamke anayekuwa kinyume chake, amepaka wanja na nywele zile, amekali na nini, analembwa macho na sauti ile, basi huyu naye pia anaweza kuwa shoga. Tunasema anaweza kuwa shoga sababu sio lazima awe shoga. Inaweza kuwa labda tu mapungufu tu ya kufikiri katika maisha yake. Lakini basi nimeshukuru kwa maswali yake mazuri, tutajibu kadiri sababu hapo ni mwanzo tu, kadiri tunaendelea tutajibu maswali yako.
Asante sana mwenyekiti. Basi moja kwa moja niweze kumkaribisha msikilizaji naye aweze kuchangia machache au aweze kuuliza maswali kwa kupitia 0222771734 na 0784313587. Tuambie nini ambacho unaelewa kutokana na maisha ambayo unayaishi huko mitaani, unayaona huko mitaani, au kama una swali lolote basi unaweza kumuuliza mwenyekiti na mkurugenzi wa Pro Life Tanzania, basi naye anaweza akakujibu swali lako. Halo? Halo, katika line? Haya, naona bado hawako tayari. Halo? Halo?
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Unaitwa nani?
Kwanza
Karibu.
unaongea na katekista Charles Mkumbo kutoka Nsonga Iramba.
Habari za Iramba?
Iramba amani na tawala.
Karibu.
Asante. Kwanza kabisa naomba nimpongeze sana mwenyekiti kwa sababu anafundisha kitu kizuri. Mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu katika jinsi yake alivyo. Ningeomba sana kila mmoja amheshimu Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe mwanaume unapooa mwanaume unatenda kinyume sana na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na unapofanya hivyo amini kwamba kwanza unamdharau Mwenyezi Mungu na hatimaye wewe mwenyewe unajidhalilisha mbele za wanadamu wenzako. Kumbe basi tujiheshimu jinsi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ametuumba kwa kutupendelea na ndivyo tulivyo. Hivyo tujiheshimu tulivyo na tujiheshimu katika ndoa zetu pia. Wewe kama ni mwanamke jione kuwa ni mke, na kama ni mwanaume basi jione kuwa wewe ni mume, na utende yale ambayo unatakiwa kuyatenda katika hali yako ya mume na mke. Hapo ndipo utaweza kuwa ni mtu mcha Mungu. Lakini zaidi ya hapo, wewe ni wa kundi la Ibilisi na motoni. Asante.
Asante sana, nikushukuru Charles Mkumbo, nikutakia siku njema.
Asante, kazi njema pia.
Amina. Halo?
Hello.
Habari?
Halo? Halo?
Halo.
Habari?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya uzima?
Mzima.
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa napenda kumshukuru sana mwalimu hapa anatuelimisha.
Ndiyo.
Na kuhusu haya mambo ya nandii, kwa mfano unakuta mdada ana mambo ya anakuwa yani kama vile yani mwanaume, hata maisha yake yanakuwa ya kiumeume tu, nguo anazovaa ni za wanaume. Lakini ukijaribu kuangalia saa ingine unakuta wengine wakorofi tu, lakini ukiwashauri wanarudi wanakaa tu vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana mwalimu kwa elimu anayotupa.
Asante sana. Nafikiri mwenyekiti umewasikia.
Naam, nashukuru sana kwa kunishukuru kwa kazi ambayo ninafanya.
Ndiyo, naitwa Winifrida kutoka Arusha.
Winnie?
Winifrida Mlai kutoka Arusha.
Asante sana Winifrida Mlai kutoka Arusha, nakutakia siku njema.
Asante na wewe pia.
Asante. Karibu mwenyekiti.
Naam, wakati mwingine mtu ambaye kwa mfano ametoa Winifrida ametoa mfano wa mwanamke ambaye ana mazoea ya kuvaa nguo za kiume. Ushoga ni tabia na vitendo vilivyo kinyume na maumbile, kinyume na mpango wa Mungu wa uumbaji. Inawezekana huyu akawa anavaa nguo tu za kiume kwa sababu fulani, hitilafu fulani za kimaumbile, inawezekana hitilafu fulani za kimaumbile, na asiwe na uhusiano wote ule na ushoga, mpaka pale tunapothibitisha kwamba huyu sasa anafanya vile kwa sababu ni msichana, anafanya vile kwa sababu amempata msichana mwenzake kama mke wake. Sasa huyu sasa anachukua tabia ile za kiume, kwa atavaa mavazi ya kiume na atembee kama mwanaume kwa sababu amemuoa au anafanya vitendo vya ngono na mwanamke mwenzake, yeye akiwa mwanaume na yule mwingine akiwa mwanamke. Huyu sasa tutamwita shoga katika maana hiyo. Lakini kuvaa tu nguo au wakina mama siku hizi mna tabia moja ya kunyoa panki
Kiduku.
na kuchonga
Ndio.
mambo kama yale. Tulizoea kuona wanaume wanachonga na kunyoa panki. Sasa kunyoa kipara kwa mfano, tulizoea wanaume, kina mama tunazoea kuona kalikiti kichwani. Sasa lakini hiyo usiye ukasema moja kwa moja huyu asaba amenyoa hivi sio kwamba ni shoga, sio shoga. Wengine wanaingia tabia hizo kwa sababu ya unyanyasaji fulani ambao ameupata katika maisha yake. Anaona njia pekee ni kuvaa mavazi yale kama mahali pa maficho kwake, mahali ambapo anajificha au anajenga tabia zile. Sababu wengine maisha fulani, yani amepita, amekuwa msichana, na kwa kuwa msichana anasumbuliwa sana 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 sana, mambo kama yale. Sasa naona kama hivi ndio inanisumbua, ngoja nivae sana mimi mavazi kiume wasinisumbue tena. Inawezekana mambo kama yale.
Mwenyekiti, naona tupokee tena simu nyingine kwa msikilizaji.
Naam. Naam. Haya.
Halo? Halo? Halo?
Halo, tumsifu Yesu Kristo. Dada Birgita.
Milele amina, habari ya uzima?
Hali ya uzima ni salama kabisa.
Nafikiri umewasikiliza vizuri kabisa mwenyekiti na mkurugenzi wa Pro Life. Basi karibu uweze kuuliza swali au kuchangia mada.
Ndiyo, nimewasikiza vizuri. Pia nataka nimpongeze kwa kuchanganua njia kana kwamba mashoga ni yani njia ambazo watumia na labda una staili zao ambazo labda kuna kitu kimoja labda naomba niulize, labda nieleweshe, maana kuna watu wanaweza kashindwa kuelewa shoga wa staili gani au huyu mtu anakuwa ni washoga. Maana kuna watu wanaweza kachanganya labda kukuta labda mwanamke amevaa suruali au labda staili ambazo anamta ananyoa zile, labda kuna wengine anakuta anachanganya labda staili, labda anaweza kafafanua watu kama designer unawachukulia unaweka kwenye kundi kama hili au ni mazingira tu ambayo amekuwa amejijengea mwenyewe.
Yeah.
Unaitwa nani?
Shoga Iringa, Anjesco Choga.
Asante Anjesco Choga kutoka Iringa. Karibu mwenyekiti.
Nimesema sio kila anayeiga jambo fulani ni shoga. Nimesema vile. Inaingia mitindo, kwa mfano mitindo ya mavazi, Mitindo ya kunyoa, mitindo ya kutembea, ilifika mtindo fulani kana jote hapa basi. Kwa hiyo mitindo ni vitu vya muda, vinafika na kupita. Kwa hiyo mtu hawi shoga kwa sababu ameiga mtindo fulani. Kwa mfano katika soka, katika michezo hii ya dunia inayoendelea, kombe la dunia huko Brazil, wachezaji wale wamenyoa kama jogoo. Sasa mimi nimeenda mitaani nimekuta watu wamenyoa kama jogoo. Kwa hiyo huku ni kuiga tu, ni ulimbukeni wa kiakili, lakini hatuwezi kumuita kwamba ni shoga. Naomba nisisitize kwamba ushoga ni itikadi, ni imani kwamba mimi niko hivi na anatenda hivyo hivyo, kinyume na mpango wa Mungu wa uumbaji. Lakini huyo ambaye anavaa suruali, pengine kuna baridi sana. Watu wa Ulaya akina mama wanavaa sana suruali kwa sababu ya baridi tu, kwamba baridi kali sana, anafunika mwili wake kwa namna ile. Na hapa Dar es Salaam tuna dengue.
Dengue.
Dengue inafaa pia kuvaa suruali ili kuzuia wasituume. Kwa hiyo huu sio ushoga. Huu sio ushoga. Kwa hiyo ushoga nataka nisisitize ni tabia, ni vitendo, ni itikadi inayofanya mtu afanye matendo yaliyo kinyume na uumbaji asili yake kwa kadiri ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Huu ndio kwa shoga au ushoga.
Asante sana mwenyekiti, naomba tena tuweze kupokea simu. Halo.
Halo, tumsikie Kristo dada.
Milele Amina, habari ya uzima?
Nzuri, kwanza kabisa nawapongeza kwa kipindi.
Asante, ubarikiwe, karibu.
Asante. Nilikuwa na swali, kama sio swali si niombe. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kama sisi hapa mtaani kwetu yupo mtoto wa kiume anasoma darasa la sita, anamwingilia mwenzie, anasoma darasa la pili, ambapo juzi ndio wazazi wamejua kwamba huyo mvulana wa darasa la sita anamwingilia mwenzie.
Ndio.
Katika ile kumchapa kumuuliza, akasema shuleni ndio hivyo ashazoea. Kwa hiyo labda kitu kama hicho hapo inategemea na malezi au inatokana na nini.
Unaitwa nani?
Naitwa Kulina Shayo, natokea Arusha.
Aquilina Shayo. Asante sana Aquilina Shayo, nakutakia siku njema eh?
Asante, nawatakia kipindi chema.
Asante. Karibu mwenyekiti.
Kwanza pole sana, pole sana kwa vitendo hivi ambavyo watoto wanavifanya. Pole sana. Lakini pia mimi ninafahamu kwamba kwa chini chini ushoga unasukumwa hapa Tanzania na kupitia taasisi za elimu zikiwemo shule za msingi. Kuna vitabu mimi nimevisoma vya shule ya msingi vinasema kwamba unapoona kuna maelekeo ya mwanaume ya mtoto mvulana kwenda kwa mwenzake, wajibu wa walimu sio kuwakemea, ila kuwawezesha watambue. Yeye ndio wameandika vile watambue na wasiwanyanyapae mambo kama yale. Sasa yapo, sasa yawezekana ni jibu lake ndio, yawezekana kwamba huyu sasa amekwisha pata, ameingia kwenye makundirika ambayo wanafanya vitendo hivyo miongoni mwa watoto wenyewe. Ni vitendo vya kishoga, na ukiviachilia kuendelea kukua, huyu mtoto atakuwa shoga. Huyu mtoto ukimwacha sasa aendelee na tabia hiyo bila kumuonya, bila kumpa msaada unaotakiwa, atambue kwamba yeye ni mwanaume, ameumbwa mwanaume na mahusiano ya kingono hayapaswi kwa hivyo. Huyu atakuwa kadiri anavyokuwa mkubwa atakuwa shoga. Lakini kama muuzaji anavyosema, kama tukiweza kuingilia kati tukamtambua na kumpa msaada wa kujitambua alivyo, ujinsi wake, na kuthamini jinsi ya pili yake, opposite sex, nadhani tunaweza kumsaidia. Lakini kama nilivyosema, yapo hayo wapendwa hapa Tanzania katika shule za msingi, sekondari, yapo. Na ina shule fulani mimi nilikwenda kufundisha kule shule ya msingi, watoto niambia, mwalimu, sisi tusipofanya walimu wanasema tutaumwa migongo. Mambo kama ya ndio shule za msingi hizo. Sasa hii yani sio tu ushoga, lakini hata tu vitendo vya ngono vinakuwa sasa holela mno katika shule zetu za msingi na hata sekondari. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama walezi Na nitoe wito kwa walimu wenzangu kule mashuleni, ni vizuri wakawaelekeza wanafunzi wao kwamba tumeumbwa au wanaume au wanawake, na kila jinsi ina tabia na miondoko yake na saikolojia yake na sio vinginevyo, ili baadaye tuweze kuheshimu u baba wetu na u mama wetu, u anaume wetu na u ana kike wetu.
Asante sana mwenyekiti wa Pro Life Tanzania. Basi kutokana na muda umetuishia, basi kama unaweza kuongeza chochote, na pia nitamkaribisha naye Grace Shayo Morrison.
Morrison. Wacha anze yeye
Ana jina la kizungu kweli Grace.
la Kiingereza.
Moja kwa moja.
Karibu sana Grace Shayo.
Wacha anze yeye.
Asante sana. Mimi kwa kweli nashukuru watu wamechangia na nafurahi kwamba watu wanafuatilia kipindi.
Kweli.
Na pia nimemshukuru dada huyu wa Arusha aliyetoa shuhuda hiyo.
Ndio.
Yaani mimi nataka niwashauri tu wazazi wenzangu, sababu mimi na mtoto. Kwa kweli tuwe karibu na watoto wetu, tuongee na watoto wetu. Watoto wengine wanafanyiwa vitu vya ajabu mashuleni lakini hawasemi. Lakini kama wazazi tukiwa karibu na watoto wetu, hata tukawakagua, basi tutabaini kwamba kuna shida namna gani. Tutawasaidia tu.
Asante sana Grace Shayo, karibu mwenyekiti.
Asante sana. Nilikwenda parokia fulani kufundisha wazazi, niliwauliza wangapi mnajua wanachofundishwa watoto wenu mashuleni? Kwa kweli walikuwa wachache sana. Kwa namna ile ushoga unaanza katika hali ndogo sana mashuleni, kama tu mchezo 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 mchezo, hatimaye unakuwa unajengeka na unakuwa tabia ya mtu. Kwa hiyo ni vizuri wazazi tusisitize watoto kujitambua jinsi walivyo, na walimu wawafundishe watoto hivyo kuheshimiana kati ya msichana na mvulana na kuheshimiana kati ya mvulana na mvulana, kwa sababu ujinsia wetu, jinsi yetu umeelekezwa katika uumbaji pamoja na Mungu. Asante sana. Juma lijalo tutaendelea na mada nyingine, kwa mfano athari za mambo mchanganyiko ya kisaikolojia na mambo mengineyo. Asante.
Asante sana mwenyekiti na mkurugenzi wa Pro Life Tanzania. Msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ulikuwa ukisikiliza kipindi cha Pro Life, na kwa siku hii ya leo umeweza kusikia nini maana ya ushoga, chanzo na asili yake, hali ya ushoga kitaifa na kimataifa, na ubaya wa ushoga. Pia ni washukuru hawa wasikilizaji wetu ambao wameweza kuchangia na kuuliza maswali mbalimbali. Katekista Charles Mkumbo kutoka Ilamba, Winifrida Mlau kutoka Arusha na Anjesco Choga kutoka Mafinga Iringa, na Aquilina Shayo kutoka Arusha. Kwa niaba ya Emil Hagamu, mwenyekiti na mkurugenzi wa Pro Life Tanzania, Grace Shayo Morrison, mweka hazina na mkufunzi. Jina langu naitwa Brigita Henry Msasalaga. Tukutane tena kipindi kijacho. Niwatakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea vya Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako.
Umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalala.